Jina naitwa Venance Kalunga, namfahamu Hamza kama ni kijana alizaliwa hapa kuanzia udogo wake na ukuzi wake. Katika makuzi ya kawaida, utoto wake alikuwa mtu wa kawaida katika utoto wa kama mpira, lakini baada ya makuzi yake alikuwa mtu wa dini, na mpaka ukuzi wake alivyokuwa amekuwa mfanyabiashara wa madini Chunya. Na baada ya hapo huwa anakwenda na kurudi, na akiwa hapa huwa ni mtu wa kuswali asubuhi, mchana na jioni. Habari ya matukio, sijai kukutana na tukio lolote akimpiga mtu, kumfokea mtu na kumdhuru mtu yoyote. Sijai kusikia wala kuona. Kama mimi ni kijana mtaani, maana mtu ambaye anashinda hapa asubuhi, mchana na jioni.
Okay, na siku ya tukio mlionana mapema?
Hapana, kuna waliyemuona kwa sababu kuna sehemu ambao anakunywa kahawa hapa kijiweni, na alisema na mawazo mengi. Alivyotoka na kuelekea alikokwenda, wale waliyesema hakuna aliyesema kafanya nini, na habari ya tukio hakuna anayefahamu kama kafanya tukio kwa sababu ya nini au kuna nini ambacho kimeendelea.
Okay, mbali na tukio ambalo Hamza ameweza kulifanya siku ya jana, labda kuna matukio mengine nyuma alishawahi kufanya au Hamza alikuwa ni mkorofi na vitu kama hizo?
Hapana, sio mkorofi Hamza, na baada ya ukuzi wake yeye alikuwa mtu wa dini na pia alikuwa anasihi watu wapende dini ya Kiislamu, na ni mtu wa kusali maamul na tambaza msikitini.
Sawa sawa. Hamza labda alikuwa ni ana familia, ana mke na watoto au alikuwa yuko single?
Hamza alishakumiliki mke na wakaachana, mpaka jana hakuwa na mke. Yeye anaishi na wazazi wake hapa Upanga.
Labda kwa jinsi unavyofahamu hii familia ya Hamza, katika familia hii wako wangapi na Hamza yeye ni mtoto wangapi?
Katika familia hii nawafahamu watu wa kiume kama wanne na watu wa kike nawafahamu kama watatu. Kuna Mahmudu, kuna Yusuf, kuna Mr. kuna mmoja ndo Ndende na Hamza wa kiume. Kuna damu mwingine ambao hayuko hapa, kuna Shughuli, kuna Umo, kuna damu mwingine ambao mimi sifahamu jina lake lakini nawafahamu, na wana ndugu wengi ambao wako hapa. Wote ni wastaarabu. Sijui maisha yao ya ndani, lakini maisha ya nje katika jirani na tunavyoishi tunaheshimiana sana hiyo familia.
Okay, na pengine tumesikia kwamba amerudi hapa nyumbani hivi karibuni kama wiki 2 tu.
Yeah.
Kitu gani kilimfanya akarudi?
Alikuja kukugusa mama yake.
Mama yake.
Wadogo ndugu zake wamekuwa kule mgodini watatu, yeye akarudi huku nyumbani kwa ajili ya kumuguza mama.
Okay.
Nimezungumzia swala la Hamza kurudi hapa nyumbani. Kabla ya kurudi hapa, mwanzo Hamza alikuwepo wapi? Na umesema amerudi kumuuguza mama yake, tunataka tufahamu.
Alikuwa kazini kwao mgodini Mbeya. Kazini kwao mgodini Mbeya, Makongorosi Chunya, wana mgodi wa dhahabu, wanachimba dhahabu kule.
Kwa hiyo Hamza sio mtu wa kushinda maeneo haya kwa muda mrefu.
Yeah. Kwa wiki mbili tatu hizi huwa alikuwa anashinda maeneo haya, lakini kabla ya kurudi kutoka Mbeya hakushinda hapa, alikuwa anaishi Mbeya.
Kwa jina naitwa Abdalla Mohamed almaarufu Karot, ndio jina langu maarufu kwa eneo hili la Upanga. Huyu jamaa ni jirani yetu hapa, ni mzaliwa hapa hapa, kazaliwa hapa na maisha yake hapo, wazazi wake ndio wanaishi hapo. Umeona bwana. Kikubwa zaidi kilivyotokea ile tukio, baada ya tukio askari walikuja nyumbani kuchukua familia hapo na kwenda kwenye vyombo vya dola kwenda kwa ajili ya mahojiano zaidi. Lakini baada ya hapo nyumbani kulikuwa na usalama na amani kabisa, wala kutokea vurugu yoyote wala nini, walikuja tu kiamani.
Sawa, hapa mtaani alikuwa anaishije? Mlikuwa mnaishi naye vipi yani?
Kimtani yeye ni alikuwa mtu ambaye kwa kifupi ni mtu wa amani amani, sio kwamba vurugu vurugu.
Alikuwa mlevi, labda alikuwa anakunywa pombe na nini?
Kuhusu mambo ya pombe hapana. Sio unajua mimi kwamba ni mtu alikuwa anapenda tu mtu wa kuvaa tu mavazi tu yale ya kistaarabu staarabu.
Okay. Na ameshawahi labda kuhusika kwenye matukio mbalimbali ya uhalifu na nini?
Kwenye masikio ya uhalifu yani hapo ndo zaidi ya hiyo jana, lakini kusema kusikia hapana.
Okay. Alishawahi kujihusisha kwenye masuala ya siasa? Maana tumeona kuna picha zake ambazo zinasambaa kama alikuwa kwenye siasa na nini.
Hiyo kuhusu mambo ya siasa hiyo ni ndaudanganya, kwa sababu hiyo kwenye siasa inakuwa ni mambo ya private yenyewe issue.
Ya mshangiliaji.
Yaani mimi naongea tu jinsi ninavyomfahamu mimi basi.
Tumeambiwa pia alikuwa anahusika kwenye ishu za madini, ni kweli?
Ya kuhusu madini wanamiliki, ni mgodi wa kwao.
Wana mgodi wapi?
Mbeya Chunya.
Chunya. Na amekuwa akiishi mara kwa mara kule.
Sababu ndio shughuli zao zipo huko, wanaishi huko na muda anakuja kucheki familia. Kama sasa hivi alikuja kumcheki mamake alikuwa anaumwa.
Namna ya ufanyaji wa biashara ya madini alikuwa anawasimulia kwamba alikuwa anakuja kufanyia biashara zake huko.
Kuhusu kusimulia, kwa sababu sisi tunajua tu kwamba wao wanamiliki tu mgodi, kwa sababu issue ya kuuza inakuwa ni private ya mtu binafsi.
Okay. Yeye na nani wanamiliki mgodi?
Kwa kifupi, kwa sababu mtu akuwa unamiliki ni issue ya familia, kwa sababu mgodi ulikuwa ni wa familia, kwa hiyo ni familia.
Alishawahi kuwasimulia kuwa anamiliki bastola?
Kumiliki bastola hapana. Hiyo mambo ya kumiliki vitu silaha za moto ni private.
Alipokuja kutoka kwenye mihangaiko yake, kapaki bodaboda yake hapo, alipopanda juu sikumuona tena.
Okay. Labda Hamza ni mtu wa namna gani kwa muda ambao wewe labda ulimfahamu na ulipokuwa unamuona, labda alikuwa ni mtu wa namna gani? Alikuwa ni mtu wa hasira sana au ni mtu wa aina gani Hamza?
Kwa jinsi nilivyokuwa namuona, nilikuwa namuona kama sio mtu wa hasira sana, nilikuwa namuona tu wa kawaida.
Okay.
Ndio.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.